Leo tukianzia hapa ikiwa ni milimani kabisa, tupo na watu hawa ambao wanapanda milima. Naam, tunaona vifaa kabisa wakiwa wanatayarisha. Lakini tukija huku tunaona mabinti hawa wawili nao pia walikuwa wakija kupanda milima. Sasa hapa walikuwa wanachukua record. Lakini binti mmoja huyu ambaye anaitwa Kerry alikuwa anakumbuka zamani kipindi kile ambacho yupo na mpenzi wake. Sasa nje kidogo kulikuwa na gari hilo ujio fulani hivi. Sasa mabinti walipotoka nje walikuta ni wavulana takriban wanne hivi. Sasa wavulana hao pia nao walikuja kupanda milima. Sasa mvulana mmoja alikuja na kujitambulisha kwamba yeye anaitwa, wanasema anaitwa wanasema ubinti alisema yeye alikuwa anaitwa Sophie na yule rafiki yake alikuwa anaitwa Kerry. Sasa hapa wavulana hao walikuwa wametoka chuo na chuo hiko leo baada ya kuachana kwa muda mrefu. Sasa leo walikuwa wakija kutembea, wanasema wakija kufurahi. Sasa hawa mshikaji mmoja akawa anapenda sana kumchokoza mwenzake na kumwambia kwamba ni kama anataka kumbashia. Sasa huyu Sophie alikuwa anamshauri mwenzake kwamba waende wakaenjoy pamoja na wale wavulana. Sasa usiku na mapema kulikuwa kuna party. Sasa wakiwa wanapiga stories hapa na pale, lakini binti huyu ambaye anaitwa Sophie alikuwa anasimulia historia ya maisha yake. Anasema kwamba alikuwa na mwanaume, lakini mwanaume huyu alikuwa ni machachari na ni mapepe sana. Sasa huyu mwingine ambaye anaitwa Kerry alikuwa hapendi sana kuzungumzia historia ya maisha yake. Alikuwa ni msiri na mkimya sana, lakini huyu binti mwingine ambaye anaitwa Sophie alikuwa hapendi sana. Sasa Kerry alitoka kidogo na kwenda kutulia ndani, maana hapo alikuwa anaangalia historia au rekodi ya mpenzi wake, na mpenzi wake ndio alikuwa huyo kipindi cha kwanza kile ambacho wanaonana. Sasa binti huyu anasema kwamba kipindi ambacho nilipokuwa ninaanza uchumba, basi ilikuwa ni siku ya, wanasema ni siku nzuri sana. Sasa huyu binti akawa ni machachari, yaani siku ya kwanza tu kukutana na mwanaume basi alianza mambo yake ya kijingajinga. Sasa huko alikuja huku mpaka huku alimfuata. Sasa huyu mshikaji anasema kwamba alikuwa anataka ambaki. Sasa huyu mashikaji wengine wakaja kumtetea kwamba wewe mwanangu acha ujinga, huyu ni binti ambaye tumekutana naye huku na sasa unataka kumfanyia kitendo kama hiki cha kijinga. Huone kama itakuwa ni tatizo. Sasa huku Kerry alikuwa amelala hajui kinachoendelea kwamba rafiki yake huku anaandamwa. Sasa mashikaji wakawa wanamtafuta Kerry, anasema Sophie. Sasa baada ya kumuona walimsukumizia katika korongo na binti yule aliangukia kimgongo mgongo, yani hapo ni mara chache sana kupona. Sasa binti yule alikuwa anasema kwamba naomba msaada, lakini kwa hapo hawezi kupona, ni hawezi kupona hata kidogo. Sasa marafiki anasema kwamba hiki ni kitendo cha kijinga, iteni msaada polisi sasa hivi au piga namba zile za msaada ili waje. Sasa huyu rafiki mwingine ambaye anaitwa Joshi yeye ndo anasema kwamba hapana, hiki ni jambo la wote ambalo itabidi tulitekeleze. Na unakumbuka kabisa kipindi kile ilivyokuwa chuo ni kwamba mmoja akipata matatizo na wote tunakuwa tunasaidiana. Sasa wakashirikiana kumwangamiza kabisa ule binti. Kila mmoja alikuwa anachukua jiwe na kumpiga nalo katika kichwa. Ya, sasa huyu mmoja alivaa kofia nyeusi akawa anaona kwamba huu ni ushenzi, basi alipakazwa damu kwenye mikono kwamba jambo hili litakuwa ni la wote. Sasa yule binti ambaye anaitwa Kerry alikuwa anamtafuta rafiki yake ambaye anaitwa Sophie. Sophie ni yule kibinti ambacho kinaifanya kimachachari. Sasa Kerry baada ya kuona rafiki yake amemshika na kumtupa, alipiga kelele fulani. Sasa wale mashikaji waligeuka na kumuona kwamba kuna binti yule alirekodi ujumbe. Sasa wakawa wanaanza kumfuatilia na kwenda kuitaka ile kamera na kuichukua. Sasa wanaambia fuck, mtafuteni mpaka muone. Wapi? Yani huyu binti ana ushahidi. Sasa binti alijibanza katika, wanasema alijibanza katika mwamba mmoja hivi. Ya, sasa mashikaji akawa anamtafuta kule dadeki, mbona tumuone? Sasa binti kumbe
500 kwa Tanzania mzima. Ulisikiaje hapo?
Mbagala. Kuni Mbagala mzee, ukisikia sauti za Mbagala ndo hizo.
Tunakula utamu wa Bakhresa.
Na mshikaji anazima, yani kila saa nikianza kurekodi voice anapita, yani kama ni basi tuendelee na movie yetu. Sasa binti baada ya kukimbia huku kutoka nyumbani kwake alichukua mabegi yale ya kupandia mlima na kuanza kupanda mlima. Sasa mshikaji nao akawa anafukuzia kwa chini. Mshikaji alishika begi mara kidogo likaporonyoka mzee.
Akateleza na kujishikilia sehemu moja ya mwamba mzee. Huyo binti akamwambia, anasema mkimbizie mpaka umpate. Sasa binti alikuwa ameshika ile kamera na hawa walikuwa wanahitaji ile kamera ichukue, maana ile ina ushahidi. Sasa mwenzao alishika, alishuka vibaya, alijipompamiza chini mzee. Mfupa ulivunjika. Sasa huyu Joshi anasema kwamba pumbavu zako malaya binti, wewe binti malaya, nikikukamata huko. Yaani subiri mwenzetu apone. Anasema kwamba mwenzao binti amesababisha mwenzao kuvunjika mguu. Sasa subiri wamuonyeshie, wamwanzishie mzee, watampandia huko huko juu. Sasa binti huku baada ya kufika juu alivaa sasa vile viatu vya kupandia milima, wanasema vya kupandia mountain, vile vya kukwesa. Kikumbuka yeye na rafiki yake kipindi ambapo anamshauri akapiga story na wale wavulana, ilikuwa ni hivyo, yani ilikuwa ni kama anajipeleka katika kifo. Sasa mashikaja na walikuja huko kwa lengo la kupanda milima. Sasa walivaa mabegi yao, walichukua kila kitu na kuanza sasa kumpandia yule binti. Sasa mshikaji anasema kwamba oa mwanangu, huoni kama Josh anafanya ujinga na hatujaje kufanya kitendo hiki, hujui kama kitendo hiki ni kita kijinga? Na unaona kabisa huyu Josh sasa hivi kashaanza kuchanganyikiwa. Lakini mwamba anaambia kwamba hapana, jambo ambalo litamkuta rafiki yetu hilo ndo litakuta na wote, na wote itabidi tuwe tusaidiane katika jambo hilo. Sasa wakawa wanamfukuzia yule binti. Sasa binti huwa wanasema ni Kerry, kila akikumbuka sauti za mpenzi wake, maelekezo ambapo akimfundisha kupanda milima, basi alitoa ramani, maana mlima huu alikuwa ameshausoma tangia muda alipofika pale. Sasa alitoa ramani na kuanza kuisoma. Sasa binti akiwa anapanda milima, mara kidogo alikuwa alipita nyoka huyo. Sasa nyoka itabidi utulie, yani usijihangaishe hangaishe, maana ukijihangaisha kazi unayo. Sasa huko mashikaji wanapandisha mizigo nini, vyakula na mabegi kwa ajili ya kumfukuzia huyo binti ambaye ana ushahidi kila kitu na yani kila kitu ambacho wamekifanya. Sasa binti alipanda juu kabisa, maana alitoa maji na kuanza kuyanywa, maana ukipanda milima lazima usikie kiu, na bahati mbaya chupa yake ilianguka. Sasa wale mashikaji wakana wanakunywa maji na kumwambia, malaya, tukikukamata huko na tunakufuata huko huko. Sasa binti akawa yeye ajali na akamwambia kwamba wewe malaya, simu yako si tunayo huku, alafu kama unaweza si tunakuja huko huko. Basi binti alichukua poda fulani hivi ambayo inasaidia kupanda milima, maana kupanda milima kwa muda mrefu si kuna jasho fulani litatoka katika mikono. Sasa ile jasho lile linaweza likakutelezesha na ukaanguka. Sasa alipaka ile poda ili mradi aweze kupanda vizuri katika mlima. Mlima ndo huo, mlima ni mrefu aisee, yani ni kama kilomita 100 ngapi hivi. Upande wote huo kwa siku moja. Ni kazi ngumu. Alafu kuangalia kwamba binti hakuchukua kamba wala hakujiandaa kufunga zile kamba nini ambazo zitamsaidia kupanda vizuri katika milima. Sasa binti alikuta kamba moja hivi, alichomoa begi lake na kuanza kuivuta ile kamba ambayo itaweza kumvukisha upande wa pili. Sasa nakumbuka maelekezo ya mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa akimfundisha, basi alifuata yale maelekezo na kurukia upande wa pili. Sasa mashikaji huku wao wakiwa wanatumia njia za shortcut, yani unapanda kwa miguu wa mlima, wakawa nao wanakuja taratibu. Sasa binti alipanda juu kidogo hivi na kukuta kama ni hii sijui ni parashuti sijui ni nini. Basi binti alisema kwamba alipumzika kwa hapo, maana hapo alikwama. Kuna sehemu moja hivi alifundishwa, basi alifeli na hapo hakuweza tena kurukia upande wa pili. Sasa kumbe wale mashikaji tayari kwa wameshafika hapo juu yake, hapo naambia kwamba wewe binti, tunakusubiri huko juu, maana sisi tunataka tu hiyo kamera. Tunataka tu kamera hiyo. Basi binti walimrushia kamba hivi mradi ashikilie hiyo kamba aweze kupanda juu na hiyo kamera. Sasa unaona kamba kama inavutwa, au vuta kamba, vuta vuta. Sasa baada ya kuvuta walikuta kiujumbe kimeandikwa, yani amewatukana ameandika. Sasa binti akasema kwamba binti anazidi kutuchachafya. Hapa itabidi tumfuate huko huko chini na tugee kamera, tukimpata tumuue kabisa. Binti akawa anajifunga bandage hizi, maana kupanda milima ile rocks zile zilimkata na kujifunga bandeji. Sasa mashikaji wanaulizana, mwanangu, hivi unachukulia hili jambo ni jambo la kawaida ambalo analifanya huyu naniliu Joshi? Lakini tutafanyaje mwanangu, ndio hivyo hivyo, maana tuliweka kiapo kwamba jambo likimkuta mwenzetu mmoja basi wote itabidi tumsaidie. Sasa binti alichukua lile nani fulani hivi ni kama turubai, Alifunga na kutaka kulinasisha pale juu. Sasa huku hadi usiku ilifika, binti bado yupo pale pale katika mlima, amenasa hapo. Sasa alifunga ile nilikuwa kama ni kitanda cha kulalia sehemu kama hizi, maana hizi haukilala vibaya hapo, ukisinzia unaporochoka na kuanguka chini, unashuka kabisa chini. Sasa binti alilala. Sasa binti alilala na alikuwa amelala wasema kimtego mtego, alitafuna bigiji fulani hivi ambazo hazitamsaidia kumuondoa katika msongo wa mawazo. Sasa Josh anasema kwamba wewe binti wewe lala huku, sisi tunakuja huku, yani unaenda kufanya nini? Sisi tunakupata hivyo hivyo. Sasa binti alijipumzisha kidogo, alilala. Hasa mashikaji usiku huo mzee, wakaanza kutia kamba zao na kuweka vitu mzee, sababu wanamshukia huyo binti huyo, wanamshukia kwa chini mzee. Hasa binti analala anashangaa kama kuna visu fulani hivi vinabonda bonda. Sasa binti alishuka chini na kujificha, maana mashikaji walikuwa nao wamepania mzee. Binti alijibanza hapo, maana hataki kupiga kelele wala hataki wasimuone. Basi binti anakumbuka ni kipindi kile ambacho anafundishwa na mpenzi wake. Mara kidogo mzee alivamiwa, wale mashikaji walikuwa tayari wameshamvamia binti na kuchoma choma visu. Sasa walikuwa wanaitaka ile kamera ambayo ina ushahidi, maana ule ni ushahidi wa kifungo cha maisha, au ni kifungo cha kifo. Sasa binti bahati nzuri alinasa hapo, mshikaji mmoja alimbetua kwa chini, alianguka, na mmoja alikuwa ananing'inia naye kwenye mkanda mzee. Sasa huyu mshikaji anasema kwamba vuteni kamba, vuteni kamba. Sasa baada ya kuvuta kamba, ile binti naye alipanda kwa juu pale. Katika kupanda juu ile binti sasa kile kitanda akalikuwa kinaanguka, na bahati nzuri binti alishikilia pale pale ambapo amekaa. Sasa hapo mashikaji akasema kwamba binti huyu atakuwa hawezekani. Sasa huyu mwamba tayari alipigwa kisu cha paja na yule binti. Walimponda kisu cha paja na hapo sasa hajiwezi, mguu wake unyanyuki. Binti anakumbuka kipindi kile ambacho yupo na mpenzi wake. Sasa binti kila akikumbuka anazidi kupata mawazo. Sasa huyu mshikaji Josh baada ya kulala, mashikaji wawili anasema kwamba huyu inabidi tumvizie, maana huyu anaonekana kama kadata, akili zake hazipo vizuri, anaonekana kama kadata, yani kavurugwa, akili zake hazipo vizuri. Sasa hapo tumvizie, tumchukumize kwenye bonde huko aanguke, maana ni jambo ambalo anafanya mambo ambayo si ya kawaida. Sasa mshikaji alivaa kofia cheusi akawa ananyata imradi naweze kumpiga kisu cha shavu shingo, mara kidogo alidakwa mzee. Wewe unataka kunifanya nini? Pumbavu, unataka kunigeuka na kama unajua kabisa ni jambo la wote na vinginevyo nitaweza kuwa kufanyia kitu mbaya, maana nyinyi mnijui vizuri tu na nijua tu pale ambapo tulipomaliza shule na kuachana pale pale, lakini maisha yangu ya ukweli kweli hamwezi kunijua. Hivyo kama tupo pamoja nataka tusaidiane, kama tupo pamoja nataka nasema jielezee. Sasa binti alivyokuwa huku baada ya ule misukosuko ile alijipigiza kwenye mkono. Sasa Josh anasema kwamba yeye malaya anakuja huku kwa ajili yako mzee, maana ushafanya marafiki zangu kuwa wengine walikufa, wengine kujeruhiwa. Sasa binti alikuwa ongei kitu, anasema ukitaka kumjibu mjinga kaa kimya tu. Sasa anasema Josh alimpiga nyundo yule mshikaji mmoja ambaye amechomwa kisu na kumsukumizia katika korongo. Alafu baada ya mshikaji kuamka anauliza nani yuko wapi? Josh anajibu kwamba eti ameshuka chini na kwenda kumwangalia yule rafiki yetu ambaye alivunjika mguu. Sasa kumbe hapa anamdanganya. Sasa mshikaji akasema kwanza mimi ngoja kwanza nimfuate yule binti huko huko chini. Kumbe mshikaji alikuwa hakuwa na nia mbaya. Alimpatia binti kinywaji na kumwambia kwamba binti, nipe hiyo kamera, na baada ya kupanda kule juu nitamwambia kwamba nimekuua na kumpa kamera, lakini si kweli. Sasa binti anasema kwamba rafiki yako yule mwingine yule ambao amekwambia sijui kashuka chini, hapana, yule kamuua, kampiga nyundo, kambondosha huko bondeni, mimi nimemuona. Basi mshikaji akasema kwamba ndio, na yule mwenzetu si na nini. Basi alijifanya kapanda juu na kumpatia kamera. Sasa Joshi anafungua ile kamera, baada ya kufungua kidogo anaangalia memory card hamna. Sasa hapo kaanza kuchinjiana mzee. Alimkamata Joshi, alikuwa ni gaidi. Kumbe Joshi alikuwa ni gaidi. Huyu ni mwenzake wangapi wanamuua.
Basi alimfunga kamba na kumwagia mafuta ya taa mzee. Alichukua kiberiti na kumwasha moto mzee. Sasa rafiki yake anaungua mzee, anapiga kelele. Alimsukumizia bondeni na afu akaanza kuning'inia mzee. Anaonyesha ni unyama, yani ni mnyama kiasi gani. Sasa binti hapo anazidi kuogopa mzee. Joshi si mtu wa kawaida mzee, ni mbadi. Ni mtu mbadi. Sasa binti anakumbuka kwa kifo cha mpenzi wake ambacho kimefanya apotee. Kumbe ilikuwa ni pete yake imeanguka, na baada ya kupotea ile pete mpenzi wake aliteleza na kuanguka chini na kupoteza maisha. Sasa hapo binti alikuwa na yeye anataka ajiue, maana hakuna ambacho kitamwezesha kitamfanya yeye aweze kuishi tena. Sasa binti kuna kisu kilianguka, akawa anakifuata kwa upande wa kulia, kusema kulikuwa na nyoka. Sasa bahati nzuri alikipata kile kisu, alikishika na kurudi nacho juu. So ule nyoka ule aliingia kwenye kishimo fulani hivi. Upande wa juu huku Joshi, wanamuita Joshi. Joshi alisema kwamba namfuata mwenyewe kwa mikono yangu. Sasa alimshukia mpaka pale, anasema wewe malaya, lete kamera. Sitaki, lete kamera malaya kweli wewe. Basi Joshi akawa anampiga visu binti. Sasa binti naye akawa anampiga visu Joshi, akamwambia kamera iko, memory iko wapi? Memory imeweka humo kwenye kishimo. Kumbe mle kishimo kuna nyoka mzee. Alipoingiza mkono yule nyoka aliweza kumng'ata. Sasa binti alikuwa anatumia akili, mzee, alimpiga visu sana, basi ile kamba kaikata. Sasa yule Joshi akawa ananing'inia pale, anaomba msaada, naomba unisaidie binti. Mshenga anataka kama mimi siwezi kukusaidia hapo mzee. Binti alichukua chini yake na kumkanyaga kwenye mkono mzee, limbonda mpaka mshikaji aliachia na kwenda chini. Ase, hiyo ndio ilikuwa ponea ponea binti mzee. Basi binti alikaa pale mpaka asubuhi hiyo kabisa. Amini macho yake amenusurika katika kifo. Sasa binti alikaa kwa muda mrefu sana, alikuwa anasubiria msaada uje. Ya basi akawa anashuka chini mdogo mdogo bila hata ya hofu, maana angeshuka hivi hivi kipindi maadui wale wapo, basi hakungekuwa na hofu sana, yaani angekuwa na hofu. Hivyo wewe unafikiri itakuwaje? Binti ataweza kupatiwa kesi ya mauaji au serikali itaweza kumwachia? Lakini vile vile serikali ikija hapa itamuona kama ya watu ambao wameanguka huko chini walikuwa wanapanda milima. Basi sina la ziada, niseme bye bye.